Matumaini na kumtumaini Mungu. Sawa sawa? Matumaini na kumtumaini Mungu. Sawa sawa? Tutaangalia matumaini ni nini, tuangalie kumtumaini Mungu ni nini, halafu tuendelee mbele. Sawa sawa? Sasa nataka tujifunze, tuangalie matumaini ni nini. Wale ambao wanaandika, najua nyinyi wanafunzi lazima mkuwe mnaandika. So matumaini ni kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nawe na atatimiza ahadi zako hata wakati wa changamoto. Acha nirudie. Matumaini ni kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nawe na atakutimizia ahadi zako hata wakati wa changamoto. Hayo ndio matumaini. Uko na matumaini ya kwamba Mungu yuko na mimi na atatimiza ahadi zangu ama atatimiza ndoto zangu hata kama kuna changamoto vipi. Amen. Sawa, acha tuangalie kumtumaini Mungu. Kumtumaini Mungu ni kumtegemea kwa moyo wote, kuamini uongozi wake na kutii neno lake. Nirudie.
Eh?
Kumtumaini Mungu ni kumtegemea kwa moyo wako wote, kuamini uongozi wake na kutii neno la Mungu. Amen. Kumtegemea Mungu, unamtumaini yeye kwa akili zako zote, halafu unamtegemea.
Za kwamba ewe. Za kwamba ewe.
Amen.
Ukingirana junction hiyo kuingia cho barabara kicho.
Halafu unakubali pia uongozi wake. Sawa sawa.
Enda straight to hata bambu ya kwanza henyo kwenye bambu ya kwanza mbele ya kwa na gete kano kakumotso hao bomu.
Najua hamjanielewa, mtajua tu polepole, mtanielewa tu polepole. Nataka tusome Zaburi 37 mstari wa 3 mpaka wa 5 kwenye Biblia ya Kiswahili.
Bambu ya kwanza to ana gete bomu hao. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nitasoma Zaburi ya 37
Mstari wa 3 mpaka wa 5.
mstari wa 3 hadi wa 5, nasema hivi:
Yes.
Umtumaini Bwana ukatende mema,
Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi,
ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu,
upendezwe na uaminifu.
nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini, naye atafanya. Amen. So haya ni maneno ambayo siku ya leo tunataka tukaangalie sisi kama wanafunzi.
Amen.
Amen. Sisi kama wanafunzi yatatusaidiaje? Ama huyu Daudi alikuwa anaongea haya maneno kwa faida gani? Hapa anasema kwamba umtumaini Bwana ukatende mema. Ukimtumaini Bwana katika njia zako utatenda mema. Amen.
Amen.
Ukimtumaini Bwana katika njia zako utatenda mema. Kaa katika nchi upendezwayo nayo. Ukikaa katika Yesu Kristo ama ukimtumaini Mungu, utaishi hii nchi ukiwa uko na amani, ukiwa uko na furaha. Amen.
Amen.
Pia utakuwa unajifurahisha mwenyewe kwa sababu utakuwa uko na Bwana na anakuongoza. Amen.
Amen.
Naye atakupa haja ya moyo wako, umkabidhi Bwana njia zako. Kwa hivyo hapa sio kwamba tumkabidhi Bwana njia zetu ambazo tunafanya, tukaweze kumkabidhi Bwana. Amen.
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 Najua sasa hii tuko tu na njia moja ambayo ndiyo tumeishika, ambayo ni elimu. Sasa hii njia tukimkabidhi Mungu tutafaulu. Lakini sisi kwa sababu ni wanafunzi na tunafundishwa mambo mengi, hii njia ambayo ni moja hatumkabidhi Bwana. Tuko na njia zingine ambazo tunashika. Hii njia ni nzuri, unaishika. Unaacha hii ambayo uko nayo, unashika hii njia nyingine. Amen.
Amen.
Lakini tumkabidhi Bwana njia zetu. Njia yetu ya elimu tumkabidhi Bwana. Amen. Kwa sababu njia sasa hii ni moja tu peke yake.
Amen.
Ndio tunaikimbilia sasa hii, ndio tunaiangalia. Amen.
Amen.
Njia ya elimu peke yake. Lakini sasa umejua kuna njia zingine ambazo zinakuja, si ndio? Si uko na macho? Si unaona? Sasa kama unaweza ona njia zingine ambazo ni kama ni nzuri, mpaka yani unaona ile ya elimu si nzuri, si ndio?
Sasa tuko wanafunzi. Unaweza hata hii njia ya elimu ukashika njia ya mahusiano. Hiyo ni njia sahihi. Ni njia lakini sahihi si sawa. Amen. Amen.
Amen.
Ama hapo nisonge sana hapo nipite mbio mbio. Eh? Hapo kidogo panafinya hapo acha. Amen. Kwa hivyo ni wakati wa kumkabidhi Bwana njia zetu, tukamkabidhi Bwana, tukamtumaini Mungu kwa akili zetu zote. Katika elimu, wajua elimu haitaki mambo mingi sana. Sasa kama leo ni mwanafunzi, uko hapo umekaa ni mwanafunzi, njia yako ya elimu umeshika. Ukitoka hapa wewe umekuwa guru, umelipa 500. Haya, ukitoka hapa wewe ni woza. Unajua woza nini? Ukitoka hapo unashika njia ya mapenzi. Sasa huku unafikiria usome, huku mwalimu amekupatia assignment ufanye, umefika nyumbani, umeshika simu, huku unasoma, huku unateksiwa, hai. Hapo nangana kusoma hapa, paidi, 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 height, paidi, height. Umeambiwa hai. Haya. Utasoma ama utajibu hai tu. Amen. Sasa hii njia ambayo ndio ni elimu tunaiacha, tunaangalia hai. Amen. Lakini wakati mzuri wa kumkabidhi Bwana njia zetu ili ya kwamba akatende mema katika maisha yetu. Amen. Hii njia ya ulevi, hii njia ya mahusiano. Unajua kama ni mahusiano, saa hii soma, sasa ndio mkabidhi Bwana njia yako usome vizuri. Ukishamaliza kusoma, kuna yule msichana ambaye anataka kila type iko. Ukitaka Mjerumani utapata, ukitaka Uganda utapata, ukitaka Mtanzania yule ambaye unafanya hivi pia wako. Lakini hii ni njia ambayo saa hii ukiishika itakusumbua, ama ukiishika saa hii itakoroga. Hapa shule hao hutapata kitu. Halafu na ukienda kule kule sasa ndio wengi. Amen. So wakati wa kusoma tusome, tumkabidhi Bwana Yesu tusome. Tukitoka shule kama tumekuwa na pesa zetu, tumekuwa hapa kazini, tuangalie wasichana, tuangalie ulevi, tuangalie uoza, tufanye kila kitu. Sawa sawa. Lakini saa hii tushike hii njia moja. Amen. Methali 3 mstari wa 5 mpaka 6. Methali 3.
3, 6.
Yeah. 3 5 mpaka na 6.
Katika njia zako zote
Katika njia zako zote mkiri yeye,
mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako.
naye atakuonyesha mapito yako. So lako na jukumu lako ni kumkiri yeye peke yake.
Amen.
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 Ukimkiri yeye peke yake katika maisha yako, atayanyosha mapito yako. Wewe kama ni mwanafunzi, ukimkiri Yesu atayanyosha mapito yako. Safari yako ya elimu itakuwa bora zaidi. Hautaona mateso mengi shuleni, hautaona vikwazo vingi shuleni. Kwa sababu gani? Umemtumaini Mungu. Amen.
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 Shida yako ni wewe ni mwanafunzi unapenda starehe, umepewa 50 ukuje ununue viazi ili ya kwamba usome vizuri. Wewe wachukua hiyo 50, ai 50 jioni sina bundles mingi, acha hiyo 50 ni save. Najua nitaambiwa hi huko, hi baby. Sasa kama hi baby, acha niweke hii 50 ndo ibebe jioni. Amen. Amen. Lakini tukaweze kumtumaini Bwana. Wanafunzi wetu, huu ni wakati unapita. Huu ni wakati wa kusoma. Kuna wakati pia wanafunzi wa kazini tu.